Ni kitu gani ambacho kilitokea? Wanasikia tu mosquito nets, mosquito nets, Global Fund, mosquito nets. Hebu tuelezee ni kitu gani ambacho kilitokea kule KEMSA?
Asante sana Melody pamoja na Vincent Ateya. Nashukuru kunipa fursa kuja hapa kuelezea Wakenya na si kuwaelezea tu kwa mambo ya KEMSA na Mosquito Net, but pia kuwaeleza ni mipango gani nilionayo katika mambo ya afya katika nchi hii. So kwa ufupi tu, kwa sababu najua Wakenya wengi wako wanataka kujua ni nini kiliendelea.
Yes.
Ningependa kwanza niseme ya kwamba hili jambo liko na idara ambayo inachunguza, idara ya EAC.
Okay.
Kwa hivyo kwa kuongea kwangu nitasema lile ambalo niko na ruhusa ya kuongea kwa sasa, kwa sababu pia hatutaki tu niongee na nika compromise ile investigations ambayo inaendelea.
Naam.
Kiufupi tu, katika hii nchi tuko na ugonjwa wa malaria.
Yes. Naam.
Malaria inaua kadri ya watu 10,700 kwa mwaka. Mwaka uko na siku 365. Inamaanisha nini? Watu karibu 29 kwa siku moja wanakufa kwa ugonjwa wa malaria. Kumaanisha kama ni watu 29 kwa siku moja na siku moja iko na masaa 24, inamaanisha kila saa kuna mwanakenya anakufa kwa sababu ya malaria.
Naam.
Na ndio kwa maana mimi kama waziri wa afya, ili jambo ni la muhimu, linanihusu. Na lazima nikomeshe anything ambayo itafanya hizi numbers ziweze kwenda juu. If anything, kazi yangu ni kupunguza, kuhakikisha ya kwamba hawa watu ambao tunasema kwa kila hour tunapoteza mtu kwa malaria wasije wakafa.
Yes.
Scientifically na pia Kenya sasa tumesema mambo ya kutibu tunataka kuweka kando kidogo. Tunataka kuanza na preventive, promotive, kuhakikisha ya kwamba tunazuia watu kuwa wagonjwa, tunaelimisha watu kuishi katika afya nzuri, kukula vyema, kutumia maji safi, namna hiyo. Kwa hivyo kukinga malaria imebainika scientifically ya kwamba unalala chini ya
Net
Neti.
neti iliyotibiwa.
iliyotibiwa.
Na ndio kwa maana serikali pamoja na funders wetu Global Fund wakaonelea ni vyema kununua neti ili tukinge ugonjwa wa malaria.
Naam.
Katika hii financial year ambayo inakwisha, Kenya tulistahili kununua neti za 3.7 billion. Hiyo inamaanisha ilikuwa tukipiga hesabu ni karibu neti milioni 10.2, 10.2 million nets. 10.2 million nets is an equivalent ya the number of households in Kenya. Ikiwa hizo neti zitanunuliwa 10.2, zigawanywe vizuri vilivyo, kila household katika hii nchi inaweza pata mosquito net ngapi? Moja.
Moja. Naam.
Na ndio kwa maana nimetilia hili jambo mkazo. Tukaanza process ya kununua kama kawaida. Unajua serikali iko na masharti, tuko na kitu kinaitwa Public Procurement Act ambacho kinaruhusu kununua, kinaelekeza vile maafisa wa ununuzi wanaweza fanya ununuzi. Hilo jambo likawekwa. Kwanza kabla ya hapo nirudi nyuma, hizo net ambazo zinanunuliwa zimetengenezwa na wataalamu.
Naam.
Wataalamu wameketi wakadevelop kitu kinaitwa specifications. Ya kwamba neti ambazo zinaweza kinga malaria lazima ziwe size hii, ziwe na dawa insecticide kiwango fulani. So hizo ndio zinaitwa specifications. And those were determined wakati wa kupanga sasa bajeti.
Naam.
Ndio Global Fund pamoja na ministry officials wanaketi pamoja, wanasema okay, hii aina ya mosquito ambayo iko Kenya inahitaji iwe na insecticide kiasi fulani. Neti pia tunahitaji ukubwa fulani, ufupi fulani, urefu fulani. Ndio kwa maana unaona kuna different sizes of mosquito net ambazo zimewekwa dawa fulani fulani. So hiyo yote husikizwa na hufanywa wakati wa bajeti. Process ikianza, process ya tendering kwa kawaida wana invite, wanaalika watu wale wako na uwezo wa kufanya nini? Kusupply. Melody na Vincent, nimesema 10.2 million.
Yes.
Kumaanisha sio duka la Nakhumicha ambalo stoki yake ni neti 50 litaweza kufanya hii tenda. Unanielewa?
Yes.
Sana kuelewa.
Inamaanisha kuna yule mtu ambaye ako na uwezo wa kusupply 10.2 million Nets.
Mhm.
Tenda ikatangazwa, specifications zikawekwa, wale wako na uwezo wafanye nini?
Naam.
Wabid, waseme mimi niko na uwezo. Vincent, kama duka lako linaweza kusupply 10.2 million, liweke bid.
Mm.
Melody, wewe uweke bid, na Nakhumicha shop kama inaweza kuleta 10.2 million nets, iweke bid.
Naam.
Alafu hiyo bid ifanye nini? Ikaguliwe.
Mhm.
So kwa kawaida kuna maafisa ambao wanachaguliwa kuendesha hiyo kazi, kufanya kufungua tenders, kuona kweli Nakhumicha ameleta yake iko hivi, ya Vincent iko hivi, amesema yeye net moja itakuwa bei fulani, kawaida ya tenda. Hiyo kazi yote ikafanywa, maafisa wakachaguliwa wale ambao wataketi kufanya hiyo kazi. Kazi ikiendelea, evaluations, sijui evaluation nitasema nini kwa Kiswahili, but kukagua, kuona ya
Mm.
Wakakagua hivyo hivyo.
kwamba yale maagizo tulieka nje na hao ambao wamesema wanaweza, je, wanafuatilia ama tenda zao, the bids responsive, zinafuata ile specifications ambayo nilisema ya kwanza, insecticide, urefu, upana.
Mm. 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 Yes.
Hiyo ukaguzi ikaendelea.
Mm.
Procedure ni kwamba ambayo tumesikizana na partners ya kwamba mkishafanya huo ukaguzi mnatuma report kwetu ili pia sisi tuangalie. Unajua mtu anakupa pesa zake,
Mm. Yes.
Kweli?
sivyo? Na hakupi mapeni matatu, amekupatia 3.7 billion.
Naam. Mm-mm. Billion. Mm.
3.7 billion, sijui tukipanga noti ya 1,000 kutoka hapa itapita kule kwetu Sikhendu village iende, sijui itaenda mpaka wapi. Ukipanga tu ukanyagie hivi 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 hivi, so it's quite a lot of money.
Eti, eti. Yes.
Tukatuma KEMSA wakatuma report kwenda kwenye Global Fund ambao ni funders kusema hivi ndio vile kazi imefanyika.
Yes. Mhm.
Hizi ndio kampuni ambazo zilifanya nini, ziliweka bids.
Zilipi.
Hivi ndio vile tumefanya nini, analysis.
Mhm.
Na katika maono yetu, kulingana na analysis ambayo tumefanya, tunaona huyu ndio anaweza kuwa bora kufanya nini, kufanya supply.
Kupewa hii kule, naam.
Global Fund ambao ni wafadhili wametoa pesa yao, pia wanafanya checks zao.
Mm. Mhm.
Unaona, ukiwaambia hii kampuni ni Nakhumicha iko pale Sikhendu sokoni, pia wanafanya kuangalia, waende pale Sikhendu sokoni waone watapata Nakhumicha kampuni ama hawataipata, sivyo?
Mm. Mhm. Naam.
Aya, hii kampuni imesema ya kwamba mwaka iko na uwezo wa kusupply hizi nets, mwaka uliopita maybe imefanya biashara kiwango hii, you know?
Hiki. Mm.
So wanafanya hiyo kuangalia kote. So katika hiyo kuangalia ndio wakasema, ah, jameni, hapa kuna uongo fulani, hapa mumetudanganya.
Mhm.
Nyinyi mmesema hivi, si tunasema hivi. Nyinyi mmesema huyu ako na uwezo, si tunasema huyu ndio yuko na nini na uwezo.
Uwezo.
Kwa hivyo kulingana na vile mmesema hivi, sisi tunaonelea hii neti hamtaweza kuinunua. Tunaonelea sisi wenyewe tufanye nini? Tuinunue. Ripoti ikaja kwetu, kafika KEMSA, mimi kama waziri pia nami nikaletewa nini? Ripoti. Na si ati mimi ni hivi hivi, pia mimi ni msomi.
Naam.
Ya, nimesomea dawa na pia nimesomea ununuzi.
Mhm.
Nikatumia akili yangu ndogo pia kuangalia, nikasema ai, haya nayo pia kuna nyingine hapa inaonekana ni kama so obvious, kuna nyingine yenye si obvious.
Mhm.
Na nikakubaliana na ripoti ya Global Fund, nikasema sasa, unajua kama mtu ni mfadhili na amesema pesa zangu wewe ulikuwa unataka kuharibu, sasa wacha mimi mwenyewe ninunue, nitafanya nini? Si mimi nikukubaliana naye.
Mm.
Mm.
After all yeye ndio mfadhili
Mm. Na mwisho wa kwisha wewe unahitaji,
Yes.
na mimi nahitaji nets.
wewe ndio mhitaji.
Mm.
Unaona, jambo la muhimu kwangu ni kwamba tuwe na mosquito nets, zile 10.2 million ambazo tulifanya nini, tunataka kupatia Wakenya zipatikane, ili watu walale chini ya net wasipate malaria.
Mm. Mhm.
As simple as that. Na nielewa Melody, 1.2 billion si pesa kidogo.
Nakuelewa sana. Mm.
1.2 billion, kwa sababu sasa nimeketi katika wizara na naelewa ni pesa ambayo kila wakati unasikia interns wanasema wanataka kuandikwa kazi.
Mm.
1.2 billion ni pesa ambayo inaweza lipa interns wote hapa nchini Kenya kwa muda wa miezi 4.
4.
1.2 billion shillings ni pesa ambayo inaweza lipa madaktari hapa Kenya tukiandika kwa muda wa miezi 2.
Mm.
Sasa hivi kuna dispensaries zinajengwa. The rate ya kujenga dispensary moja ni 10 million.
Mm.
Kwa hivyo 1.2 billion shillings inajenga dispensary ngapi? 120 dispensaries.
Mm.
Mimi nataka Wakenya wawe wanaangalia, waelewe hivyo ya kwamba hiyo ndio kupoteza ambayo tumepoteza katika hali hiyo ambayo imekuwa kule KEMSA. Ya kwamba kama tungefanya vitu vilivyo, tungekuwa na savings ya 1.2 billion. Hii 1.2 billion ingelipa interns, ilipe madaktari miezi mingapi? 4. Ama ingejenga dispensaries 120. Unaona?
Naam.
Kwa sasa kuna Wakenya wengi, ukienda upande wa ASALs, juzi nilikuwa Mandera, watu wanatembea muda mrefu kabla wapate huduma ya afya. Kama tungejenga, tungeleta huduma ya afya karibu.
Okay.
Kwa ufupi, hivyo ndivyo kuliko.
Sijui baada ya kufanya uchunguzi hawa waliokuwa wanasimamia, maana umesema Mkenya ukipewa kazi fanya kwa uadilifu, fanya kwa makini, fanya kadhalika. Wanasema hawana makosa. Waziri.
Kwanza Vincent na Melody, wacha niwaeleze.
Naam.
Mimi sikumwandika kazi Josephine. Aliandikwa kazi na rais. Mimi hapa kama waziri pia niliandikwa kazi na rais. Mtu ukiandikwa kazi, kuna yale maagizo unapewa na yule ambaye alikuandika, anasema wewe, nimekupatia ruhusa, fanya hili, fanya hili, fanya hili, fanya hili. Na yeye ndiye ako na ruhusa pia ya kuja aseme, Nakhumicha, nilisema ufanye 1 2 3, naona kidogo unazembea, kidogo ufanye vizuri, kwa hivyo mimi naona nikupumzishe.
Naam.
Hiyo ni kazi ya rais, si kazi yangu. Mimi kama waziri nimepewa pia fursa ya kufanya kazi kwenye wizara. Na pia mimi kama waziri, my principal responsibility ni kuadvise rais. Advice yangu kwa rais siwezi kuja kuidiscuss hapa. Kama waziri kuna ile tuna sign confidentiality information. There's matters that are confidential. Mazungumzo kati yangu na rais is privileged information. It's intended for the president, not for the general public. Kwa hivyo mimi nilifanya kazi kama waziri na singependa kuongelea yale mambo ambayo niliongea na rais. Kwa hiyo tunaongea kila mara. Lazima anipe masharti nami nimueleze kwenye wizara yangu tunaendelea vipi, sivyo? Amenipa kazi, lazima niwe naenda namueleza hapa tunaenda hivi, tunaenda hivi, ananiambia hapana, rekebisha hivi, ama hapana, fanya hivi, kawaida tu. Na cha msingi ni kwamba tufanyie Wakenya kazi. So hivyo ndio vile kuko. Asante.
Bado swali litakuza, lakini nataka nirudi nyuma kidogo tu pale kwa procurement process and everything. Kama waziri umesema pia wewe ni msomi na ulipoketi ukaangalia ukaona hapa kuna sehemu ambayo ilikuwa haijaenda vizuri na hapa kuna sehemu ambayo imeenda vizuri.
Yes.
Unahisi kwamba labda pia sisi tulikuwepo na utepetevu kwamba kuna vitu ambavyo ungevizuia kabla ya kufikia kwa hatua ya Global Fund ku withdraw?
Wacha kwanza niseme mimi kama waziri kazi yangu ni policy, direction and guideline. Kuna yule ambaye kazi yake ni kuangalia operations za mahali pale alipo. Kwa mfano, mimi siwezi kuwa napumua hewa juu ya CEO kumwambia fanya hii, fanya hii, fanya. Hapana. Kuna vile anastahili kufanya kazi yake. Mimi nafanya at the policy level. Nikiuliza swali, na pia yeye inastahili yoyote yule, na sio tu ati tuseme KEMSA. I have many CEOs, niko na NHIF, niko na many institutions, niko na NHIF, niko na referral hospitals, niko na cancer center, niko na Mathare hospital, niko na institutions mingi. So on a day to day kuna vile tunaongea, nikiwapatia mawaidha, nikipeana policy direction jinsi ya vile ya kwenda. Na vile umesema ndio, niliangalia kutumia elimu yangu, but unajua mimi I'm at the policy level. Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake. Ikifikia kwangu kama policy, na mtu unajua ukipewa kazi hapa chini, Sinzore, Melody na Vincent, na uone kwamba kuna kitu uelewi, si unauliza juu.
Naam.
Yule ambaye una report kwako unamuuliza hapa vipi, anakuelekeza pia.
Naam.
We expect that to happen in public. Na ndio vile huwa inafanyika. Yeah, si jambo geni. Kwa hivyo mtu atauliza aliye juu, ana consult, hapa tufanye vipi, tufanye vipi. That ought to have happened frequently. Na mimi nipeane pia guidance and advice as a minister.
Asante.
Yeah.
Ndani ya sasa
Na nimekwambia ndio yangu ya msingi kuhakikisha ya kwamba net zitafanya nini?
Zitafika.
Zinakuja. Na niko na uhakika Ya kwamba nets zitafika. Kwanza wacha nieleze Wakenya, unajua tungefanya appeal ya kwamba sisi wenyewe tukanunue hizi nets, lakini ingechukua muda mrefu kwa sababu ya procurement process za serikali, na ndio kwa maana nikakubaliana nao nikasema, nyinyi nunueni, mnifanye nini, mniletee nets. Nataka kuhakikisha Wakenya ya kwamba net zitafanya nini, zitakuja, na tutafanya distribution kupitia kwa counties. Kila yule ambaye anastahili kupata net atapata.
Asante. Tukitoka sasa kwa swala zima la sana, na najua una majukumu mengi sana. Moving on forward, because unfortunately it is what it is. Sasa hivi ukitaja jina KEMSA watu kidogo mioyo zinakunjika, mioyo zinaumia. Uko pale at the helm of it all. Kila mtu anakuangalia. Waziri Nakhumicha, una mipango gani na mikakati ya kuhakikisha kwamba angalau wizara iko vizuri na kule kwa KEMSA, manake imetwikwa jukumu la kuleta madawa, mambo yanasonga vizuri?
Asante Melody. Kwanza nataka kuhakikisha Wakenya ya kwamba baada ya haya mambo kutendeka, tumefanya replacement pale KEMSA. Tuko na a new acting CEO, Daktari Andrew Mulwa.
Naam.
Tuko na board mpya. And I want to assure Kenyans, the selection was based on merit. Meritocracy. That is what happened kwa board ya KEMSA. Tuliangalia kwa umaarufu nani anaweza fanya nini, na nikiketi hapa naweza kuambia Wakenya kile ambacho kila mmoja ya hao board members analeta kwenye hiyo board. Each one of them, and I'm confident in them. Number two, the acting CEO alikuwa kwenye ministry. Watu wengi hawajui ya kwamba huyu ambaye tumeweka pale kuact, wewe unasikia kule Makueni mambo ya afya iko juu sana. Hata mwezi uliopita tukilaunch report ya anti-corruption, indicators zile nzuri za health zilitoka Makueni County. Mbona? Huyu ambaye nimeweka kuact katika KEMSA ndiye alikuwa waziri wa afya kwenye county ya Makueni.
Makueni.
Therefore he has a track record of performance.
Okay.
Na ndio kwa maana tumemweka pale. Nataka kuambia Wakenya wanipe muda. My eyes, my pulse is on KEMSA. Hata jana nilikuwa na chairman, tukaongea kwa muda mrefu. And I can tell you it is a sad story. Ukisikia mambo ya KEMSA, kama vile unaweza kuwa una peel onion. Ukipeel, yani ile mambo unasikia ndio unaendelea kulia zaidi kwa sababu mambo ni mabaya. But is it going to be like that forever? No. We have a great team. I have a confidence in the CEO. I have confidence in the board ya kwamba watabadilisha maneno kwenye KEMSA. Why is it important ya kwamba wabadilishe maneno kwenye KEMSA? Serikali iliyopo sasa ya Kenya Kwanza ikitafuta kura iliandika kitabu kinaitwa Manifesto. Manifesto ni ile ambayo unaambia watu, mimi mkinichagua nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Katika sekta ya afya ikasema sisi tutafanya mfumo wa universal health coverage. Universal health coverage inamaanisha Melody, wewe ama mwana Kenya yoyote anaweza pata huduma ya afya pale popote bila kuumia kiuchumi.
Naam.
And that is my biggest project for now. Universal health coverage. Hii universal health coverage kukua ya kuhakikisha kwamba kila mwana Kenya anapata iko katika pillars 4. Moja ni health commodity security. Kumaanisha nini? Mwana Kenya ukiwa mgonjwa, ukienda hospitalini upate dawa. Upate kama ni sindano ya kukudunga, sindano hiyo iko hapo. Kama ni gloves na nurse anahitaji apate, iko pale. That is what we call health commodity security, na ndio pillar ya kwanza ya UHC. Pillar ya pili katika hii UHC ni wafanyikazi. Mkenya ukienda hospitali upate muuguzi, upate daktari, upate lab technologist. And we are working on it. Na ndio kwa maana kwa muhimu mimi ya kwanza ya commodity security, KEMSA must work. Kuna kitu kinaitwa Health Act ambayo ilipitishwa 2017. Mpaka sasa mambo mengi yalikuwa hayajafanywa katika hiyo Health Act. Na jambo la kwanza ni kwamba kukuwe na an institution inaitwa Kenya Health Human Resource Advisory Council ambaye sasa ina advise the national na inaleta pamoja watu wa counties kudiscuss mambo ya wafanyikazi wale ambao wanahudumia watu wa afya. We have gazetted that Kenya Advisory Council, and in the next week rais mwenyewe Anaenda kufanya inauguration ya hiyo Kenya Human Resource Advisory Council. Kelele umesikia madaktari kila wakati, oh, tunataka kugoma.
Mm.
Nurses, oh, hatushughulikiwi. Interns, oh, hatushughulikiwi. Sasa tuko na institution ambayo tumegazette ya kushughulikia hiyo maneno, kwa advice serikali, kwa advice ministry, kwa advice rais. Ni lipi atafanya.
Mm. Naam.
Pillar ya tatu katika hii universal health coverage, information technology. Hata sasa Wakenya wanatusikiliza because of technology. World over imejulikana ya kwamba once you introduce technology, you introduce visibility. Ya kwamba tuko na technology ambayo inatuonyesha ya kwamba hapa KEMSA paracetamol ziko 10. Katika hizi 10, hii technology inatuonyesha ya kwamba Sikhendu Health Center imefanya order ya paracetamol 2. Kwa hivyo tumebaki na 8. Mimi kama waziri nikitaka kujua ya kwamba zipo, nitaenda KEMSA niangalie, niseme zilikuwa 10 au wamechukua 2, zimebaki 8, na nione na nitoke kwenye kompyuta kuona, niende kwenye shelf nihesabu nione ziko na 8.
Physically. 8.
So technology is the other thing tunataka kuintroduce, ya kuintroduce visibility.
Yes.
Ya kwamba watu wanaweza ona. Si lazima county iandike makaratasi mengi ifike KEMSA kuoda dawa. Through technology wanasema sisi tunahitaji hii, tunahitaji hii, tunahitaji hii, tunahitaji hii, na wanapata. The fourth pillar, health financing. And my biggest institution pale ni NHIF. Na umesikia sasa kuna kelele hapa na pale.
Mm.
Hata ndio swali nilikuwa nataka kuuliza, ile nilikuwa nangoja Wakenya wanasema hebu tuambie kuhusu NHIF. Tumeenda
NHIF.
Mm.
wanakataa, wanakataa, wanakataa.
Yes, tuko na shida pia pale.
Mm. Mhm. Naam.
And we must say the truth ya kwamba kuna vitu ambazo hazikukuwa zinaenda sawa na sasa lazima turekebishe.
Sawa. Naam. Mhm.
NHIF ndio iko na responsibility ya kuensure tunafanya health financing.
Naam. Mm.
Wakenya wanakatwa nini? Pesa.
Mm.
Hiyo pesa inaenda kwenye NHIF.
Mm.
NHIF wanalipa hospitali ambazo zinapeana huduma.
Hospitali. Yes.
Umesikia imeandikwa kwenye magazetini, kwenye redio mmesema, kwenye televisheni zinasema ya kwamba sasa hospitali hazipati pesa.
Mm.
NHIF hailipi. Wewe umeenda kutibiwa, uko na kadi yako ya NHIF, haupati huduma.
Mm.
Mbona? Hii nchi iko broke. Kenya is broke. And that is a fact. Na ndio kwa maana rais ameleta mikakati katika finance bill ya kuhakikisha ya kwamba pesa inakusanywa ya kuweza kurun nchi.
Mhm.
Unaona?
Yes.
Kwa sababu hakuna pesa kwenye nchi, kumaanisha NHIF pia haijapata pesa, ili hali huduma imefanya nini?
Imetolewa.
Imepeanwa, imetolewa.
Naam.
Lakini nataka kuwahakikishia Wakenya, wiki hii tuliketi na rais na nikamwambia rais, hii mambo ya afya sio mambo ile utasema ngoja. Kwa hivyo tafuta pesa kidogo, patia NHIF walipe mahospitali. Amekubali, tuliongea pamoja na yeye, tukaongea pamoja na mwenzangu ambaye ni waziri wa Treasury. Wiki ijayo ile kidogo, unajua saa hii serikali inapambana na ukota hapa hapa hapa, so amenihakikishia kwamba wiki ijayo kuna pesa itapelekwa katika NHIF wakaweze kulipa bills.
Nilikuwa nataka kuuliza Wakenya watakuwa wanasema but we always contribute, pesa yetu ilienda wapi?
Pesa zetu zimekatwa. Zilienda wapi baada ya kukatwa?
Yes, waziri.
Why is NHIF in a hole? Insurance business ni biashara ya kuweka pamoja, ku reduce risk that you must collect from many and reduce risk. Ya kwamba tukiwa hapa sisi wote tutachanga NHIF, lakini hali yetu ni tofauti. Melody utakugonjeka, sisi watatu hatutagonjeka, ili hali tulitoa sote.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna pesa ambayo itatumika kukutibu.
Kunitibu. Naam.
So we have to get numbers and put them together.
Mm.
Katika hiyo biashara ya insurance, kama sisi wote tumetoa, na unajua hesabu ilikuwa ya kwamba mkitoa nyinyi wote, ule atagonjeka labda ni mmoja wawili, but ikuwe by bad luck tugonjeke sisi wote, inamaanisha nini? Hiyo pesa yote imefanya nini?
Negative.
Imetumika. Kuna nini?
Naam.
Kuna negative.
Mm.
So kidogo hesabu hazikukuwa sawa.
Mm.
Projection ambayo ilikuwa ya kwamba Wakenya wachache watagonjeka na kwa hivyo kutakuwa na some lump sum, kutakuwa na some revolving fund itatumika.
Lump sum amount. Mm.
Unfortunately, that was not the situation. Mnakumbuka tumekuwa na COVID.
Yeah.
We have had a lot of issues around it. But besides that, vile nimesema ya kwamba NHIF ni insurance, watu ambao wako kwenye payroll in this country, those that make Formal contribution to NHIF.
Mm.
That is about 3 million people. Ilhali Kenya, we have a population of close to 57 million. If only 3 million are contributing on NHIF, mimi kama waziri, I cannot sit pretty. I must look for how do I take care of the majority, the remaining. Mnanielewa?
Kabisa.
Twakuelewa.
Na ndio kwa maana tunafanya reforms katika NHIF.
Naam. Mhm.
Ya kwamba vile ilivyo sasa inaweza shughulikia wale ambao wako kwenye mishahara. Je, wale ambao hawako kwenye mishahara nifanye nini?
Mhm.
I must look for a solution. Therefore sasa tunafanya reforms katika NHIF. Tumedevelop kitu kinaitwa an essential package.
Mhm.
Essential package kumaanisha anywhere you go, any health facility in this country utapata matibabu ya aina fulani.
Mhm.
Kutengeneza hiyo essential package lazima bei ya vitu ijulikane, bei ya dawa, bei ya nini, bei ya nini, bei ya nini, ili kwamba kupimwa malaria Serendu shilingi 100.
Mm.
Ukikuja Nairobi upimwe malaria shilingi 100.
Mhm.
Ukienda Mombasa upime malaria shilingi 100.
Shilingi 100.
Ukienda Mandera upime malaria shilingi 100.
100. Mm.
Vile ilivyo sasa bei ni vile mwenye amefikiria.
Jamani.
Unaona?
Naam.
So kuna kazi ambayo tumefanya ya kutengeneza an essential benefit package. Tumefanya costing. Sasa tunataka tuanzishe product ambayo ni social health insurance, ambayo sasa itashughulikia hao watu wengine wote ambao hawako kwa mshahara kama mimi na wewe.
Mhm. Naam.